Kuachana kwenye mahusiano na kuanza kutoa picha za siri au mawasiliano yao ya siri. Je, huu ni ujanja au ni ushamba?
Yaani ni ushamba sana uliopitiliza.
Kwa upande wangu naweza kusema ni ushamba.
Ni ushamba wa hali ya juu.
Si kusema ni ujanja, ni zaidi ya ushamba.
Baada ya kufika kwenye saluni hii ya Las Vegas, tunaongea na fundi mwenyewe ambaye anawarekebisha wateja kuhusiana na mada hii hii ambayo tunaizungumzia sasa hivi, watu baada ya kuachana kuanza kuzivujisha picha zao ambazo walipiga wakiwa faragha. Je, huu ni ujanja au ni ushamba?
Si kusema ni ujanja, ni zaidi ya ushamba. Sababu unajua mnapokuwa ndani ya mahusiano, mnapokuwa mko ndani ya mahusiano, si vizuri sana mnapoachana mkaanza kupondana au kutoleana siri za ndani ambazo mlikuwa mnaziishi. Inakuwa haileti picha. Huo ni ushamba zaidi. Sababu watu mkiachana si kama ndo mnaanza nyie. Watu walishaachana na watu wetu toka enzi wanaachana mpaka leo. Kwa hiyo ni swala la kawaida, lakini sema tu kwa bongo sasa hivi tunachukulia kama kiki. Kuhusiana na Alikiba. Alikiba mimi ninapojua ni msanii mkubwa na anajielewa. Na hata kama walikuwa na mahusiano, mimi ninapojua kwa nchi yetu hii kuna sheria zipo za mtu anayekutukana, anayekuchafua, anayekupiga picha bila ridhaa yako, si ndio? Kwa nini Alikiba kitu kama hicho kinapokuja kuvuja akakifanya huyo mtu, huyo mwanamke akakitoa hadharani kama hivyo kwa kumchafua jina yeye au kumtafuta ubaya?
Yes.
Kwa nini Alikiba simchukulie hatua ya kisheria na mtu kama huyo sheria ikafuata mkondo wake? Akatoe maelezo yaliyo sahihi. Kwa nini akatoe picha za Alikiba? Na kwa nini akamtoe akamchafue kwa jamii kwa mfumo kama huo? Sasa hivi Alikiba ana familia, ni mtu mzima, ana mke, ana watoto, ana jamii inayomtazama. Kwa Alikiba anatakiwa naye aone msimamo wa kusema akishaona tu kafanya hivyo, asirembe wala asisikilize mambo ya kuambiwa sio atakufanya hivyo. Yeye asubiri afanye, akifanya tu Alikiba akaripoti, akamatwa, awekwe ndani, aendelee mahakamani.
Naweza kusema kwa upande wangu naweza kusema ni ushamba, sisi hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Lakini pia inategemeana na mtu aliyeachwa amereact vipi. Wengi wanavujisha hizo picha ni watu walioachwa. Na wakati wanapiga hatujui walikuwa na maana gani. Nikupe mfano mzuri. Hamisa na Diamond. Hamisa alikuwa anatoka na Diamond huku Diamond akiwa na Zari. Baadaye akapata mimba anataka kumzalia mtoto. Huku Diamond hataki kumweka Hamisa public. Hamisa akabidi apeleke picha wakiwa faragha, apeleke online ili kila mtu ajue kwamba huyu mtoto ni wa Diamond kwa sababu Diamond ashamkataa. Kwa hiyo ikamsaidia kidogo. Lakini kwa Diamond ilimletea madhara makubwa hadi kufikia hatua kuachana na mama watoto wake Zari ambaye ni mwelewa.
Wewe unataka kusema hizi picha zina faida?
Siwezi kusema zina faida moja kwa moja, lakini nimekwambia kitu kimoja, inategemeana na mtu aliyeachwa afu ana zile picha, ana react vipi, kwa sababu kwa sasa hivi imeshakuwa kama fashion. Watu wako faragha wanajirekodi, baadaye wakigombana wanapeleka mzigo hewani.
Wewe ulishawahi kupiga picha za namna hiyo?
Na wale kwa sababu ni mastaa ndio maana wanakomeshana hivyo. Kuna wengine wanatafuta umaarufu, umeelewa? Lakini huku Uswahilini hivyo vitu vipo, lakini hatufanyi hivyo. Hata tukifanya nani anatujua, nani ataona? Kuja swala la kuachana, labda ni mara chache sana watu wanakuwa wanaachana wakiwa wamekubaliana kwamba tuachane, yani kuachana kwa wema ni kitu ambacho kipo. Ukiona watu wametengana, basi ujue kuna mmoja kaachwa. Sasa yule aliyeachwa ndo inategemea sasa atachukuliaje lile swala, au labda limemwathiri kiasi gani, kwa sababu hamna mtu anayependa kuachwa hata mmoja. Ukiona
Kwenye hili unahisi nani ameachwa?
sasa hapo kwa sababu Kiba si mahusiano yake tunayajua. Sasa hivi Kiba ameoa na mke wake Amina, tunaelewa. Sasa kama alikuwa anatoka na Diva kwa siri, hiyo anajua Diva, na kwa sababu amesema yeye mwenyewe Diva, lazima kuna tatizo kidogo. Namba zimekata, kilomita zimekata Diva. Alishawahi kutangaza kwamba mali yake mimi ni milioni 500. Anaenda kutoka na mtu kama Eli Music. Eli Music anasoma yuko chuo bado. Milioni 500 kumwoa Diva atapata wapi?
Naitwa Irene, ni makeup artist hapa Beatrice. Inapatikana Uhuru Street karibia na mbele ya Wami Benki.
Beatrice, tunazungumzia ishu ya watu baada ya kuachana kuanza kutupia mitandaoni mawasiliano yao ya siri na hata picha za utupu ambazo walikuwa wanazipiga wakiwa enzi hizo na mahusiano. Kwako wewe hili ni ushamba au ni ujanja?
Kwa kweli ni ushamba. Yaani ni ushamba sana uliopitiliza. Kwa vile maana yule victim nafikiri ndio huwaga anahisi akifanya vile Yaani naposema victim yule ambaye ameachwa. Anakifanya vile labda atakuwa na nafuu moyoni, lakini mwisho wa siku zile hasira na jazba zikiisha ataona kabisa alichokifanya sicho. Nimeona, tuseme nimeona.
Umeona nini?
Nimeona conversation za nafikiri Diva, maana mtu alisema Ali ameposti Instagram. Nimechukulia ni panic, yani Diva alichofanya ni kupanic. Lakini angeweza kutuliza akili yake, mambo yao binafsi yaendelea kuwa binafsi, hata wengine tusingejua.
Kwa kweli huo ni ushamba na wala sio ujanja. Kwa sababu gani? Watu kama mlikuwa kwenye mahusiano alafu mkaamua katika mapenzi yenu mkaamua kupiga hizo picha, alafu baadaye mtu mmeachana, mtu akaamua kuzirusha zile picha, ni ushamba kurushiana picha ambazo mmepiga mkiwa utupu, alafu baadaye tena unazirusha. Huo ni ushamba.
Kwangu mimi ni ushamba kwa sababu yani kitu ambacho mnachofanya nyinyi faragha huwezi kumhusisha mtu kwamba leo muachane au mimi na mpenzi wangu tuachane, basi zile picha ambazo tulikuwa tunapiga ndani yeye azisambaze au azitoe. Huo sio ujanja.
Binafsi yangu naona ni ushamba kwa sababu yale yalikuwa mahusiano yao, mambo yao, alafu sasa hivi warusha achie aseme hizo siri zao, mimi naona ni ushamba. Mimi nilivyofuatilia fuatilia kidogo, nimeona kama yani walikuwa kama kwenye urafiki fulani, alafu baada ya kupishana kitu Diva ameanza kusema kwamba alikuwa anamtongoza.
Huu ni ushamba kwa sababu mahusiano ni kitu cha siri. Kwa hiyo kama mnafanya vitu siri, mwisho wa siku mnavitoa kwa watu, inakuwa sio fresh. Kwa hiyo sio ujanja.
Jina langu naitwa Nicholas King Mwanarusi. Nyuma ya kamera leo nilikuwa na Sir PK.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.